Katika misemo ambayo tumezoea, misemo ambayo tuliisoma katika masomo ya primary school, katika kitabu cha Kirundi kuna kisomo tuliwahi kusoma kinasema eti akamenyero kishingware. Ni msemo mpya au jameni? Akamenyero kishingware, kwamba mazoea yaliifanya siku moja kware ikafa. Mazoea yaliifanya siku moja kware ikajikuta imeanguka kwenye mtego na ikafa pasina kujifahamu kwamba imekufa. Kwa nini nimeleta hiki kisa? Na ni kisa ambacho kitakachotumalizia muhadhara wetu mfupi tu. Ni kisa ambacho cha kijana, na yeye ni mfano haya haya maneno akamenyero kishingware. Alikuwa ni kijana amehifadhi Qur'ani, kijana mzuri katika dini, masha Allah. Alikuwa ni kijana ambaye katika macho ya watu anaonekana ni mfanya ibada mzuri sana. Kisa hiki anatueleza Mansur bin Ammar, anasema kwamba kana li sadiqun musrifun ala nafsihi thumma taba, nilikuwa na rafiki yangu ambaye aliyafanya maasi ya kupitiliza, lakini siku moja akawa ametubia. Anasema kwamba katika kutubia kwake akawa na muonekano mzuri katika jamii, watu wanamuona ni mfanya ibada mzuri, mswaliji mzuri, ambaye walimpa katika digrii kubwa kubwa za uchamungu. Lakini kukapita masiku, maskini ndugu yetu yule hatumuoni. Anatuhadisia Sheikh, katika kuulizia ulizia nikaambiwa kwamba huyu anaumwa. Nikajielekeza kwake. Nilipofika nikagonga mlango. Nilivyogonga mlango akaja binti yake akaniuliza, unataka nini au unamtafuta nani? Nikajitambulisha, kisha nikamwambia, mwambie baba yako ni fulani. Akamwambia mfungulie. Nilivyoingia ndani nikamkuta wamemuweka katikati ya nyumba, hasemi, hazungumzi, macho yamepanda juu. Kwa hali ambayo niliyoiona nikamwambia, ewe ndugu yangu, akthiru la ilaha kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, zidisha kusema kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah. Jamaa yule akanitizama, lakini mdomo haufungui. Kisha akarudi kwa shida iliyokuwa kubwa ananitizama. Nikaiona hali inakuwa nzito, nikamwambia, ewe fulani, zidisha kusema la ilaha illa Allah. Ananitizama lakini hakuna anachokisema. Mcha Mungu, ibada nyingi, mswaliji mzuri, mwenye kuswaumu vizuri sana, kijana wa mjini. Nasema ule kijana alhamdulillah, subhanallah. Alivyorudi mara tatu, subhanallah, neno ambalo alimwambia, akamwambia, kwa hakika neno ambalo unanihusia mimi kulisema la ilaha illa Allah, mimi nilikuwa mbali nalo. Neno la shahada, anatoka mtu katika Uislamu kwa kulitengua na mtu anaingia katika Uislamu kwa kulitamka. Anasema hili neno mimi nilikuwa mbali nalo. Yule shekhe akamwambia, subhanallah, na saumu zako ulikuwa unaswaumu, na qiyamu laili zote ulikuwa unaswali, na saumu zako na ibada zako na swala zote ulikuwa unafanya, tunakukalifia kama wewe ni mtu mwema, unatuambia kama la ilaha illa Allah ilikuwa mbali na wewe. Akasema na. Akasema kama mliniona nilifanya ibada, kama mnaona nilikuwa mwenye kuswaumu sana, mwenye kuswali sana, yote hayo sikuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nafanya kwa sababu nisifiwe mjini, nilikuwa nafanya kwa sababu watu wanione, na ndiyo maana neno la ilaha illa Allah liko mbali na mimi. Sikiliza nikueleze historia yangu kama leo umenikuta kwenye hii hali. Akamwambia, nilikuwa nikifanya hayo mbele ya macho ya watu wananiona ni mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, lakini nilivyokuwa nikiwa peke yangu mimi nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa mzinzi, nilikuwa nafanya maasi tofauti ambayo unayoyajua. Lakini siku moja nikapatwa kuumwa. Nilivyoumwa, kitu ambacho nilifanya nimeshazidiwa, nikaona sina pa kukimbilia, Nikamwambia mtoto wangu aniweke katikati ya nyumba, nikamwambia anipe mushafu. Nikaanza kuisoma Qur'ani, nikaanza kuisoma Qur'ani. Kisha nikainua sauti nikamwambia Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uweze kuniponya maradhi haya ambayo niko nayo, na ukiweza kuniponya Allah kwa huruma wako, sintorejea na kuahidi Allah, sintorejea kwenye maasi kwa mara nyingine. Anasema sikumaliza kuyasema hayo maneno na nikaipata shifa na afya iliyokuwa nzuri. Mtoto wa mjini akarudi tena kwenye maasi, amesahau ahadi kampa Allah, akarudi kwenye maasi, akatesa kwenye maasi na kuzunguruka aina zake sura mbili, kwenye watu wa kheri wanamdhania kheri, akiwa ndani anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akaumwa kwa mara nyingine, akamwambia mwanae vile vile, niletee chombo nitawadhishe, baada ya kunitawadhisha nipe mushafu. Akamenyerokishi ngware mazoea. Akapiga mara nyingine ya pili, akamwambia Allah, najua nilikosea kwa mara ya kwanza kutokana na nafsi yangu imenishawishi nikaenda kunako maovu. Ya Rabbi, hivi nisamehe, na nikirudi tena ya Rabbal alamina kupona, ya Rabbi, sintorejea kunako maasi. Allah wa umli lahum inna kaidi matin, anakupa muda tu, we tesa, anakupa muda. Subhanallah, akapona. Anasema akarejea kunako njia yake ile ile baada ya kuponyeshwa na Allah mara tatu, akarejea kunako sura moja ya kheri, akiwa siri sura ya maasi. Anasema kama leo umenikuta leo mimi hivi, ilikuwa mara ya tatu nimemwambia mtoto wangu anipe maji, anipe mushafu. Wallahi nimefunua mushafu kama kawaida yangu, nataka nirejee, sioni hata herufu moja katika hiki kitabu, sioni walau ingalao hurufu moja. Tayari maisha yameshakuwa mazito. Pale pale nikajaribu kumueleza Mwenyezi Mungu yale ambayo kila siku namuelezaga, lakini faya subhanallah, nilisikia sauti inaniambia ya kwamba wewe unategemeaga kila siku unapoumwa kumchezesha Allah na kutaka msamaha, na aliyakuwa ukirejea kunako afya njema unarudi kumwasi Allah. Amma al-yawm, leo hii unayafanya hayo kwa sababu unakiona kifo tayari kimeshakuwa mbele yako. Sheikh Mansur ibn Ammar anasema ya kwamba nilihuzunika huzuni iliyokuwa kubwa, nilitoka tu na kufika mbele ya mlango na ninaipata habari kwamba yule kijana kishafanya nini, kishafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu wa Kiislamu, uhai wa kidunia ni mchache, watu wanakufa. Kuna mtu tuliwahi kumsikia anasema eti watu wakifikaga Ulaya hawafagi. Unasikia mtu mwingine pembeni, tena kweli man, lakini tukitizama mbona huko hapa kwa ajili milio milio. Fikra za kishaitani. Leo sisi hapa kwenye community yetu hatuoni kama watu wanakufa, lakini kuna watu ambao wanakufa. Watu wanakufa, lakini huenda mimi na wewe tunafahamiana, jirani yangu na ule na ule, bado umri ungali unakokota, nafasi bado hazijafikia, hatujapata kupatwa na msiba katika nini, katika wale ambao tunaojuana sisi kwa sisi. Lakini unamsikia mtu akwambia eti watu wakiwaga Ulaya hawafai. Mwingine unasikia Afrika watu wanakufaga wanazikwaga wangaliki hai. Subhanallah, haya ni mambo ambayo watu wanafikia kuyasema. Kwa nini? Hiyo yote ni kujisahawisha kwamba kuna kifo. Na Ibilisi akikuteka katika hili jambo la kusahau kifo, anakupa mipango mirefu, unajiona bado mimi ningali kijene, ningali kijana. Lakini kuna watu ambao wamekufa, labda umri wako wewe na wao ulikuwa mchache. Kuna watu wamezaliwa wakafa, kuna mimba ambazo zimeporomoka. Huyu uhai wote kwa nini usiuhesabu? Na ukachukua maamuzi kwamba nataka Ramadhani hii iweze kulitengeneza na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasimamia hapa kwa haya madogo yaweze kuninufaisha mimi na yaweze kukunufaisheni ndugu zangu wa Kiislamu.